Ndugu yangu Edwin Sifuna, ile siku tu utaacha kutusi Ruto, wewe ndio utageuzwa matusi. Wako na wewe not because wanakupenda, wako na wewe kwa sababu unawasaidia kutusi Ruto. Kwao adui ni Ruto, na kwao wewe si rafiki, kwao wewe ni chombo. Kwa sababu unawasaidia kutusi Ruto na kwa sababu unawasaidia kukamilisha plans zao, ndio maana wanakudanganya. Na leo nitakwambia ukweli, ile siku utaacha kutusi Ruto, wewe hujakosana na Musalia, wewe hujakosana na Wetangula, wewe hujakosana na viongozi wengine, hata Oburu Odinga. Lakini ukitaka kujua roho zao, tengeza mkutano na Oburu Odinga ama ende upige picha na wao na yeye. Tengeneza mkutano na Wetangula, kwa maana Wetangula ni ndugu yako ama ni baba yako, hamujakosana. Lakini ile siku utataka kujua roho zao hazikusupport, ende ukatengeze mkutano na Musalia na mpige picha na mkunywe chai, watakugeuza matusi, kwa maana kwa wao wewe ni chombo tu. Ile sapo, na nakwambia Bwana Edwin Sifuna, tangaza msimamo leo na urudi kwa serikali, utapata mafans wengi kushinda wale uko na wao. Na nimeishi nikikwambia kwamba wale wao uko nao wako loan, wengi ni wa Matiang'i, wengine ni wa Gachagua, wengine kwa ile timu ingine wa Kalonzo, na wale wachache uko na wao, hata ukiruka kwa serikali leo watakufuata. Na nataka nikwambie, ukitoka United, wewe ndio unapatia United Opposition uhai, lakini ile siku utadeclare kwamba unatoka, hiyo kitu itasambaratika. Na ndio ukitaka kujua wanakukwamilia kwa sababu bila wewe hawaendi mahali. Ndugu yangu, ukiamua leo urudi kwa serikali, utakuwa na supporters wengi kushinda wale uko nao kwa hiyo upinzani. Manake kila mtu kwa serikali saizi atakuwa mfuasi wako genuinely. Na sisi tuko hapa kwa serikali kwa maana kule tunajua huko wanakudanganya. Hapa ukikuja sisi tutakusaidia na tutakusupport na tutakampenia wewe na roho moja. Wale pale kuna price for them to support you. There's a price for them for it. Support yao, you must pay the price by insulting the government, by distancing yourself from your brothers and sisters. They hinder you from even having tea with your brothers, the likes of kina nani, kina Oparanya. They don't want that. Ukiona kina Hamisi wanatoka wanakutoroka, ni kwa maana wameona kule hakuna uhakika, kuna uongo chini. Saizi kina Osotsi wameenda chini, jiulize mbona? Lakini ndugu yangu Edwin Sifuna, ukiingia kwa serikali leo, hata si lazima usimame kiti. Utaingia kwa serikali, utanegotiate for CS position. Hata usingangane na mambo ya Nairobi. Mambo ya Nairobi achia kina Jalango wapigane vita huko. Kuja na waambie Ruto, kuja waambie Musalia, kuja waambie Wetangula, kuja waambie Oparanya, kuja waambie Atwoli. Waambie kwamba nimerudi, lakini hakikisheni kitu moja, nitakuwa CS in the next government. Hata Ruto mwenyewe bila hata mtu kwenda kumuongelesha, ndugu yangu utapewa CS and you'll be bigger. Kitu moja nitakwambia, enda kwa Orengo ukamuuliza Orengo, declare in public kwamba you support me, then you know the true colors of Orengo. He'll not. Enda kwa Babu Owino and tell him, kwa hizi rallies, kila rally tunaenda, sema kwamba I support Edwin Sifuna. Babu Owino will not say that because he has a hidden agenda. Haki na Pauline Njoroge wako kwako kwa sababu wametumwa na mtu unawasaidia kumaliza ajenda yao, kukamilisha. Wale wasichana ulikuwa nao kina Jenzibadi, saizi wameshukisha. Unaona saizi wakiwa mstari mbele, wameshukisha makali. Manake wameambiwa sasa huyu tumefikisha pale, ametusaidia vita, sasa mwanze kushukisha. Kesho watakuletea mtu mwingine waanze kusema ni yeye. If you think they genuinely love you, if you want to test them, tell Gachagua to declare in public that he supports you. Ambia Uhuru Kenyatta akuje in public, akuje aseme kwamba bwana kijana wangu I support you. Ambia Matiang'i akuje aseme kwamba bwana I support Edwin Sifuna. Kalonzo the same. Even go to the Kamba Nation and tell them that I want you to support me. Watasema no, we support Kalonzo, not you. So the support you have, it is not a genuine support. It is the support that is on loan on you. But once utafanya kitu yenye iko contra na wao, wataanza kutusi.
Lakini mahali mapenzi iko, na nakwambia, where there's genuine love, it is in the government right now. This is where your brothers and sisters are. This is where your uncles, your aunties, your nephews, your nieces and neighbors are in the government. You lose support, lakini you will gain more. Because the entire government support will support you. And we are ready to defend you. We are ready to work with you. Because we love you, Mr. Edwin Sifuna. We do not hate you. We hate the people you are associating with because we know they have no good intention with us, for us. We have worked with them. We've heard what they say about us. We've heard what they say about you. We've seen what they have done to our community even before you. We've seen it. They have no good intention to our community, and we say no to them. We love your brother. Come to the government. And I'm telling you, Edwin Sifuna, if you declare today that you're joining the government, the love you will receive is much, much higher than the one you have right now, because those are on love and they're not supporting you genuinely. They are supporting their people. But just because their people are associating with you, so they'll use you, at least to propel their person to the presidency. They do not love you. But here we bargain. Here we stand with you. Here united, my brother, we will go far and will become what you want to become if you join the government. Edwin Sifuna, this is my open letter to you. We do not hate you. In fact, we love you so much. But the route you've taken, we cannot fathom. We can't. That one we cannot walk with you, that route, unless you follow this way. Because we've been there and we've seen what these people are capable of. We know them. We know their hearts. Man, they can't fool us. Every time they fool us, every time they divide us. These are the people who have been bringing division in our community since. Then you tell us that they have good intention. They do not have good intention with us. We know their plan. Kindly abandon them. Leave those people. Come to the government. Next year, I'll be the first person to declare on this platform that Edwin Sifuna deserves a CS, whether interior or anything bigger. Yes. And even if you, on this table, if you start bargaining for the deputy president on this table, I'll back you up. Because for me, through this government, it is the only way we can reach that president. It is the only way we can get president. This is a bridge for us to reach there. So if you come, either it will be you, if Nani Natembeya come, either it will be Natembeya, Musalia there. So it is either you, Musalia or Natembeya. But once you are still loitering outside the government, then the chance remains only for Musalia. But come so that we see who is viable between you three. And the same message I sent to Natembeya, come to this government. Let us bargain through this government.